Jana nilizungumza kidogo habari za Simoni mchawi, kwamba yeye alikuwa na uchawi wa ajabu mpaka anaruka angani, na watu walipomwona kwa kutokujua wakasema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Yaani wakafikiri anavyologa na alivyoshindikana kijijini anawezeshwa na Mungu. Bwana atusaidie sana. Yaani hilo mimi nasema ni gonjwa la kutokujua. Yaani wao wanafikiri kuloga kwake amewezeshwa na Mungu, kumbe hapana. Lakini siku moja akakutana na Filipo. Filipo alikuwa mwanafunzi wa Yesu kama mimi na wewe. Filipo akawa anazungumza habari za Yesu. Nikasema wale watu waliwaamini wachawi na kuwasikiliza wachawi na kuomba msaada kwa wachawi kwa sababu injili ya Yesu Kristo ilikuwa bado haijafika kwao. Kwa hiyo wakawaamini wachawi kwamba ni watu wa Mungu. Lakini wakati Filipo anafika, Filipo akahubiri injili ya Yesu Kristo kwamba uchawi ni dhambi, kwamba uganga ni dhambi, kupandisha pepo ni dhambi, kupunga majini ni dhambi. Akahubiri kwamba Kristo Yesu ukimwamini unashinda dhambi zote, pamoja na wachawi unawashinda, pamoja na majini unawashinda. Simoni akasema hivi, mimi ni kweli naloga na naloga kwa majini. Kama kuna mwenye nguvu kuliko huyo aliyenipa majini, ngoja nimwamini nione. Alipomwamini Yesu, Biblia inasema naye Simoni mchawi akashangaa alipoona miujiza mikubwa ya kutisha iliyofanywa na Filipo. Sasa niliposoma leo kwenye Marko 16, anasema aaminie injili ya Yesu Kristo na kubatizwa ataokoka. Hiyo ni namba moja. Namba mbili anasema asiyeamini atahukumiwa. Alafu akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anasema kwa jina lake Yesu tutatoa pepo. Yaani badala ya kupunga tunatoa. Badala ya kuwatii watudai damu ya ng'ombe na mbuzi na kuku, sisi tunatoa.
Amen.
Kwa lugha nyingine tunafukuza.
Hallelujah.
Yaani tunapewa mamlaka ya kufukuza majini, sio kuyabembeleza na damu, sio kuyabembeleza na unga, sio kuyabembeleza na ubani, sio kuyabembeleza na udi, sio kuyabembeleza na mchele, sio kuyabembeleza na kinywaji chochote, ila tunayatoa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
Wala na uvumba. Hallelujah. Amen. Amen.
Hey, hey, hey.
Amen.
Hiyo mimi naita ni ofa. Sema ofa. Yaani hiyo ni ofa ya waliookoka.
Ofa ya waliokoka.
Sikiliza, nisikilize vizuri. Kumbe Musa anapowafundisha wana wa Israeli kwamba wasitambike mizimu, unafikiri kwa nini watu wanatambikia? Wanaogopa kufa. Nisikilize vizuri. Watu wanatambikia kwa sababu wanaogopa mizimu itawaua. Na Mungu anasema msitambikie. Kumbe Mungu alijua yeye anaweza kutulinda pasipo mitambiko.
Ndio.
Mungu anaposema tusiende kwa wachawi kuomba msaada, ni kwa sababu Mungu yuko juu ya wachawi.
Ndio.
Sasa watu kwa kutokujua wanaogopa kuuawa na wachawi. Kumbe kuna kiboko ya wachawi. Kumbe kuna kiboko ya mizimu.
Amen. Amen.
Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Huyo ndio kiboko wa mizimu.
Ndio. Amen.
Yaani mizimu, sikilizeni, huku Tanga hamna kitu. Yaani mizimu Tanga mimi nakataa. Mizimu iko Uchagani. Ninyi wenyewe si mnajua, ndugu zangu wa Sambaa si mnajua? Si mnajua Wadigo, mnajua Wabondei, si mnajua? Kuna makabila yanaenda kuhiji kwao kama Wachaga. Wachaga mwezi wa 12 mpaka nauli zinapanda bei kwenye magari. Manake wanaenda kwenye mizimu. Sasa kwa taarifa yako, mimi ni Mchaga OG. Sitambikii mizimu na mizimu kwangu haikanyagi. Kwa nini?
Amen.
Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, niliyempokea, mizimu kwangu haina nguvu tena.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Sasa ndugu zangu, kwa kutokujua wana